Ni jambo gani katika Uislamu nikilifanya mimi lina kheri? Sikiliza, Mtume akasema tut'imu ta'ama, ni kuwalisha wenzio chakula. Toa chakula, si lazima chakula, lakini inawezekana mtu umempa shilingi 5,000, Watanzania wanasema buku 5. Inawezekana ile anakula ama ananunua unga anakula na familia yake, umeshampa chakula. Wewe ulimpa pesa, sawa. Tut'imu ta'ama ni kumpa mtu chakula. Jambo la pili ambalo lina fadhila kubwa katika Uislamu, wataqra'u salama, na kumtolea mtu salamu, ala man arafta, yule unayemjua kwamba huyu ni Muislamu na ninamjua, wa man lam ta'rif, lakini humjui lakini Muislamu, taqra'u salama. Sawa. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Iman babu it'amu at-ta'am, wa Muslim fi kitab al-Iman babu bayan tafadhul al-Islam wa ayu umuri afdal. Kwa hiyo kwa ina maana mimi nikimkuta ubana nikamwambia hello mister, good morning, nikamwambia good morning, sipate thawabu, sipate thawabu yoyote, nalo kwa Mungu hakuna kitu, daftari liko tupu. Au nikafika naambia sabah alkhair, masaa alkhair kwa Kiarabu, maana nikimwambia sabah alkhair ni good morning, nikimwambia masaa alkhair good afternoon au good evening, sipati thawabu. Lakini nikimwambia assalamu alaikum napata thawabu, sababu nimemtaja Allah. Na hayo ndio maamkuzi ya Waislamu na ndio maamkuzi ya watu wa peponi. Au unamwambia mtu, kwa mfano kabila yetu sisi Waha, mwakeye mwakeye, ambayo ndio good morning, upate thawabu. Au unamwambia mwidiwe, ambayo ndio masaa alkhairi, upate thawabu. Au bonjour kwa Kifaransa, bonjour, upate thawabu. Comment ça va, bien, upate thawabu. Sawa. Ambia mwapangadu mulimpola cheichei, sawa. Ama kwa Kisomali naambia masaa wanaksan au sabaha wanaksan, habari za asubuhi. Au namwambia mahasha, au kwa Kihindi kiale tige tige, upate thawabu. Sawa. Au kwa Kiindonesia unamsalimia mtu kwa Kiindonesia, apa kabar, alhamdulillah, upate thawabu. Lakini ukimwambia mtu assalamu alaikum, wa alaikumus salam, good morning, how are you, are you okay mister? Na ukizungumza Kiingereza unaonekana jamaa kasoma sana. Kwani umesikia kwa kwambia nani kusoma kuzungumza Kiingereza ndio kusoma? Kiingereza ni kama Kimatumbi tu. Kiingereza ni kama Kiha, lugha yangu ya Kiha, lugha ya kawaida tu. Lakini tumejazwa vichwani kwamba mtu akisoma akizungumza Kiingereza huyo ndio kasoma. Hapana, huo ni ubwege. Hakuna lugha nzuri duniani kama lugha ya Kiarabu. Mimi ninasema hivyo na Qur'ani yenyewe imethibitisha hivyo. Hakuna lugha nzuri tam fasaha kama Kiarabu. Kwa nini? Qur'ani inasema Qur'anan Arabiyan, Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Allah alichagua lugha pekee Kiarabu, lugha zote kaziumba yeye, lakini akaona aiteremshe kwa lugha ya Kiarabu. Lesh, limadha, kwa nini? Mungu akasema ghaira dhi iwajin, Qur'ani haina ulemavu, haina utenge. Qur'ani haisunti. Lugha ya Kiarabu haisunti, lugha ya Kiarabu haisunti, haina ulemavu. Lugha ya Kiarabu ni lugha fasaha na ni lugha ambayo kama kinywa hakina tahara huwezi kuzungumza. Kuna herufi nyingine huwezi kuzitamka mpaka ipite hewa, dark sound. Ha. Ustadhi anakupa kibao kwa alhamdu, sema alhamdu, alhamdu, alhamdu. Ustadhi anakushika hapa, alhamdu, alhamdu, kula kibao, hakuui. Unafika pale unasoma Qur'ani, watu wanasema mashaallah, mtoto anasoma Qur'ani vizuri, lakini unajua shughuli iliyompata na ustadhi? Sawa. Mtume mwenyewe salibanwa, saliambiwa ikra, soma, akaambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Jibril akaambia soma. Mtume akaambia mimi sijui kusoma. Sasa mtume mwenyewe anaeleza, faghattani, akanifinya, fa akhadhani, akanikamata, Faghattani, akanifinya, yani alimkusanya hivi Mtume. Mtume mwenyewe anasema hata akhadha minni aljuhd, mpaka nikajisikia vibaya. Mtume alijisikia vibaya, aliminywa mpaka akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Sasa nyinyi wazazi, mtoto madrasa ananyooshwa asome Qur'an, sio kwamba anauawa anasema ustazi yule kile chuo anapiga yule ustazi anapiga hivi hivi Qur'ani tu, haiwezekani. Wewe unadhani hata mimi nyewe mngekaa mkanisikiliza tu mimi hivi hivi? Haiwezekani. Mwalimu wangu kanishughulisha, alinipa vibao kweli kweli. Mwalimu Yusuf Ntoranya rahimahullah ndiye alinifundisha alif bano hapa hapa, pigwa vibao. Unarudi nyumbani baba anakuangalia tu hivi hivi, sawa, mpaka unanyoosha ulimi, unanyosha ulimi. Sababu ya nini? Usome. Mwalimu wangu kaninyoosha vizuri sana Qur'an. Mwalimu wangu Yusuf Ntoranya rahimahullah. Huyu mwalimu wangu mwaka jana, huyu mwalimu wangu mtu wa kijijini kwao ni Bubango, lakini alihamia pale kwetu nyumbani. Mwaka jana nimemuota huyu mwalimu wangu kwenye ndoto, anaitwa Yusuf Ntoranya. Nimemuota amekufa kwenye miaka, yani ana umri wa miaka 70 au anakwenda kwenye 70 au 80. Lakini nimemuota kijana kama kijana wangu yule aliyokaa kwenye nguzo, umri wake hivyo hivyo hivi, alafu mzuri, amechana nywele vizuri, yani vizuri, yuko smart, anang'aa kama kasingwa namna hii. Nikashtuka, nikasema huyu ustadhi anakula bata, mwalimu wangu huyo ndio amenifundisha Qur'an, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu haya ninayofanya Mungu ampelekee. Nimemuona amekufa ni babu babu, lakini nimemuona smart mzuri, anang'aa, chana nywele vizuri, nywele nyeusi kama amepaka lami, anang'aa yani mzuri, kijana kama vile mtoto tu, na amekufa ni babu. Unajua watu wa peponi nini? Peponi hakuna uzee. Uzee wote nini? Uzee wote roho ikishatoka uzee umekwisha. Sababu mtu anayekwenda motoni lazima aende akapigwe akiwe kijana, apigwe vizuri. Na mtu anayekwenda peponi anakwenda kula bata safi sana peponi. Kwa hiyo peponi mambo mawili hakuna. Hamna watu wafupi peponi, watu wafupi marufuku na wazee. Lakini wale wafupi watafanywaje kaburini kwao? Unajua watu wa media wakati mwingine wanaongeza vitu, wanaongeza chumvi. Maana jamaa mmoja akasema, bana, kuna grupu yetu bana ya watu wafupi tumetayarisha manati. Maana ushatuambia kwamba peponi watu wafupi waingii, kwa hiyo sisi wafupi watu tumetayarisha manati. Nikamwambia bwana, kwa hiyo hao watu wa peponi ni mfupi, amekufa ni mfupi, ni mwanamume au ni mwanamke, nini Mwenyezi Mungu atakachokifanya pale pale kaburini? Siku tutakapokuwa tunafufuliwa, anatoka ni alikuwa mfupi, unamkuta huyo. Watu wa peponi watakuwa na urefu wa dhera wa mita 34, dhera 60 kwenda juu, wanawake na wanamume wote mita 34. Sasa hebu angalia hii ceiling board ya peponi itakuwaje? Ceiling board. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka ardhi ya kwanza kwenda mpaka mbingu ya kwanza ni umbali wa miaka 500. Umbali wa miaka 500. Na kutoka mbingu ya pili kwenda mbingu ya tatu umbali wa miaka 500. Kwa hiyo unafanya 500 mara 7 unapata ngapi? Naam, eti ngoja, manake hesabu bana ina matatizo sana. Hesabu ina allergy. 500 mara 7 unapata miaka 3500. Miaka 3500 ili ufike mbingu ya saba, miaka 3500. Na Qur'ani inasema katika Suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku moja ya akhera, siku moja ya akhera, Qur'an Suratul Hajj ni sawa sawa na miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo wiki moja ya akhera miaka 7000. Haya, mwezi mmoja ya akhera itakuwa ni miaka elfu ngapi? Mwezi mmoja wa akhera itakuwa ni siku ngapi? Naam, miaka 30,000. Sawa, mwezi mmoja huyo.
Sasa huyu mtu anakaa motoni milele, inakuwaje? Kullama khabat nar zidnahum saira, yani ule moto, Qur'an nasema, Mungu anasema kila moto ukipungua tu, ukipungua spidi yake kuwachoma watu motoni, Mungu anauchochea tena. Kwa hiyo itakuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana tufanye khairat. Matendo yako ni yale uliyoyafanya ukiwa hai mwenyewe. Usisubiri kuombewa dua. Watakuombea dua, lakini warithi wanagombea nyumba, warithi wanagombea nyumba, hawatokujali, hawatokujali, hawatokujali. Tutoe sadaka, tufanye khairat, tusaidie mambo mbalimbali. Sawa, kila mmoja ashindane. Akina mama washindane na akina baba, akina baba washindane na akina mama, na akina mama msikubali kushindwa na akina baba, na akina baba msikubali kushindwa na akina mama. Vijana mnatafuta kama vile kuna magroup. Sasa kuna magroup kwenye WhatsApp, kuna magroup ya nini? Nimewahi kutoa mfano, nadhani nilikuwa kwenye darsa siku gani, msikiti mmoja nilitoa darsa, nilikuwa msikiti mmoja Buguruni kule wiki mbili zilizopita. Ni kwamba niwapa mfano, siku moja niliingia hoteli moja hapa Kariakoo kwenda kunywa chai. Maana mimi nakunywa chai wakati wowote. Mimi nakunywa chai sana sana sana. Anytime is tea time. Ndivyo mkoloni alivyosema. Anytime is tea time. Sasa mimi nakunywa chai sana. Sasa nimeingia hoteli moja nikawakuta watu wamekaa kwenye meza zile kama vile walikuwa na jambo. Wako na wanakunywa chai, juisi nini. Sasa katika wale waliokaa pale mmoja namfahamu. Nikamsogelea tukasalimiana, vipi Sheikh Rusaganya, salama salama, na wale tukasalimiana, nikakaa pembeni nikawa nakunywa chai. Nilipomaliza yule bwana tukutana baadaye. Nikamwambia vipi, mlikuwa na kikao cha nini? Akaambia wale ulioona wenzangu tumesoma madrasa moja, sitaki kupataja huo mkoa, sitaki kuutaja. Tumesoma madrasa moja. Sasa tumekubaliana wote pale madrasa kuna walimu wawili. Kwanza ile madrasa tumeijenga sisi wenyewe vile ulivyotuona, kwa sababu wengi wetu wale tuna biashara hapa Kariakoo, tuna maframe, tuna maduka. Kwa hiyo ile madrasa tumeijenga na wale walimu kila mwezi tunawapa mshahara. Sasa pale kuna jambo tunajadili kuhusu madrasa na walimu, kuna baadhi ya vitu tunataka kuwafanyia zaidi ya huo mshahara. Hao wamejiunga, unawapata watu kama hao Tanzania kwa mfano, kila mkoa kuwe kuna watu kama hao. Wallahi Mwenyezi Mungu ataleta baraka katika nchi hii. Tutakuwa tukinyanyua mikono tu, Allah anasema chukueni. Sasa wale ni watu wachache, sawa. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, tufanye khairat, tutoe sadaqat. Jamani, tutoe sadaqat, tuwakumbuke watu wanaofanya mambo mema, na wale wanaotoa sadaka tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke. Muwakumbuke mashekhe wenu, maimamu wenu, waadhini wenu, wafanyakazi wenu wa misikiti. Muwakumbuke walimu wa Qur'an. Madrasa za Qur'an zipendeze, zipendeze. Watoto wanapendeza siku ya Maulid, maskini ndio unaona kuna uniform, lakini baada ya hapo subhanallah. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atuondolee mazito katika nchi yetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wamekuja hapa jirani yetu hapa Mwenye Mkuu kuna hospitali, Allah awape afya njema, awarudishe nyumbani wakiwa salama. Na kuna wengine wapo mahospitali mbalimbali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Na kuna wengine wana stress, Allah waondolee stress zao. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe baraka na amani na utulivu katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.